Msimu uliopita Simba walikuwa na wachezaji wanne kwenye position moja. Mzamili Yasin, Sadio Kanute, Fabrice Ngoma, Babacar Sarr. Hao wote ni viungo namba 8. Na wakati huo una namba 8 wanne, hauna namba 6 sahihi. Simba walimsajili Babacar Sarr kama namba 6, walijua ni namba 6, natural defensive midfielder.
Kumbe sio namba 6.
Lakini toka day one kule Mapinduzi anaugusa mpira, nishaona huyu sio namba 6, huyu ni
Ansi bwana.
Sasa mbona hapo
box to box midfielder. Sasa kwa sababu amempata Augustine Okejepha kwenye namba 8 tayari wana Debora, wana Fabrice Ngoma, ni sahihi kumuondoa Sadio Kanute na Babacar Sarr. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani nakubaliana na walichokifanya Simba. No doubt, no doubt, yeah.
Yani nimejiuliza kitu kimoja, yani mchezaji aliletwa wakiwa wanajua huyu ni namba 6 alafu
kwa maana ya kwamba sasa scout ilikuwaje kuwaje kwamba usijue huyu ni mchezaji namba fulani ukamleta kwa ajili ya namba fulani?
Scout ya Simba imekuwa ina fail kwa muda mrefu. Yaani usajili ambao wamekuwa wanaufanya kwa madirisha 6 aliyopita haukuwa sahihi, lazima tukubaliane.
Yeah.
Lakini this time wameenda kwa Augustine Okejepha ambaye ni namba 6. Mimi nimemuona Okejepha anacheza na William Ekeme. William Ekeme Rivers United ni namba 8, Okejepha ni namba 6. Na kipindi kile ana miaka 19.
Ni piwa namba 6 kabisa.
Kwa hiyo umepata mtu sahihi.
Wamepata mtu sahihi. Jemedari, Simba mpaka sasa wameshasajili karibia timu nzima. Wana wachezaji 13 ambao wameshasajiliwa na kuna wengine pia wanaweza wakatambulishwa. Wana Simba wanafurahi kwa usajili ambao unaendelea, lakini kwenye jicho la kiufundi sasa kwenye hili kuna hatari kwa kiwango gani na ni wapi ama maeneo yepi Simba wanaweza kufanikiwa kwa usajili mkubwa wa dirisha moja kwa wachezaji wengi?
Kwanza ni changia kidogo alichokisema Hans, alafu nitarudi hapo.
Ndio.
Kwenye modern football ni ngumu sana kujua nani namba 6 kwa sababu inategemea
Ndio. Ungeweka hii nani yako hivi nikupate vizuri, hii nyanyuke juu kidogo.
Yeah.
hapo hapo, sawa.
Hapo. Hapo sawa.
Kwenye modern football mara nyingi ni ngumu sana kujua nani exactly huyu ni namba 6 wetu, inategemea na kile mwalimu anachokitaka. Kwa mfano mtu akikuuliza, vijana wanatumia sana neno double pivot, si ndio? Kwa maana ya kwamba ukicheza kama unafanya 4-3-3, si ndio? 1-4-3-3, tunaanza na goalkeeper 1-4-3-3, una viungo watatu, unataka viungo wawili wawe chini alafu juu yake awe mmoja ambaye let's say ndo namba 10.
Ndio.
Hiyo ni 4-2-3-1.
Hapana. 4
Kwa maana 4-3-3 inabidi uwe na namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji.
ndo mnapokosea hapo.
Hapo wanakosea. Hebu tuambie wanakoseaje hapo.
Sawa. Wanaocheza chini iko hivi, wanaweza kucheza kwa triangle inayoangalia chini au triangle inayoangalia juu. Ukiwa na uwezi kucheza ukiwa na two defensive midfielders kwenye mpira.
Kwa maana ya 4-2-3-1 ndio maana ikaitwa 4-2. 2 ina maana ya viungo wawili wa chini. Alafu 4-3-3 ni kiungo mmoja wa chini na viungo wawili washambuliaji. Aidha unaweza kuwa na namba 8 wawili au namba 10 wawili.
Kutengeneza.
Kwa hiyo kama ulivyozungumza triangle, kwenye 4-2-3-1 ni triangle ambayo imeangalia juu. Viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji. 4-3-3 ni triangle ambayo imeangalia chini. Kwa maana ya kiungo mmoja mzuiaji, viungo wawili washambuliaji.
Hapana.
Hapo sasa ni shughuli nyingine hiyo.
Bwana, sasa hii ni shughuli nyingine tunaanza sasa.
Yes. Nachotaka hiyo ni somo kubwa. Sawa. Na unahitaji kuwa kwenye darasa la coaching ili ujue unachokizungumza.
Okay.
Sawa. Lakini nataka kusema kwamba kama tuna wakati tunaweza kuwa na viungo wawili wazuiaji. Hawa tunawatemu wote ni namba 6.
Wote ni namba 6.
Yes.
Katika mfumo wa
4-3-3.
kwenye mfumo wa 4-3-3.
Lakini yes, hawa wote ni namba 6. Na kinachotofautisha ni majukumu ya upande mmoja atakapokuwa basi. Lakini ya kazi ya kufanya ni hii moja. Sasa ndio maana nakwambia mara nyingi kwenye modern football kutaka kujua huyu ndio namba 6 wetu, ukicheza na namba 6 wawili unafanyaje? Sawa, tuondoke huko. Hilo ni somo ambalo Linahitaji muda kidogo.
Ni wakati mwingine tena.
Sawa sawa. Na unapata nikianza kulifungua hapa darasa lake litakuwa kubwa.
Hatutamaliza.
Hilo tutalifungua siku nyingine.
Twende kwenye Simba. Sawa. Nimetaka kuweka hivyo kwa sababu gani? Unajua uweza kumuona mchezaji wewe anacheza somewhere. Kwa sababu huyu ni namba 6. Lakini tukimsajili sisi baada ya scouting yetu itakayohusisha mwalimu. Mwalimu ana kazi kubwa. Mwalimu ni pamoja na improvisation ya wachezaji, kuimprove watu viwango vyao pia, lakini unaweza kufanya changes. Nilitoa mfano jana hapa wa Gadiel Michael. Unakumbuka eh?
Ndio.
Gadiel Michael kutoka kucheza wing back kuja kucheza holding midfielder na sasa hivi anacheza wing back. Lakini ukimuona Gadiel Michael leo kumuona anacheza Azam au Yanga, atakwambia huyu ni full back, si ndio? Hata leo Shabalala anaweza kucheza kwenye nafasi tofauti. Wakati naongea na mtu mmoja kuhusiana na barua Edwin, kwangu mimi nilikuwa simuoni kama wing, nilikuwa namuona kama fullback zaidi wa kumsaidia Shabalala kuliko ni kucheza pale anapocheza. Sawa, hayo ni maoni ya mwalimu. Sasa unamsajili wewe kutoka prison, unamsajili kama nani? Si unamsajili kama winga? Si ndio alichokuwa anafanya? Lakini akija kwako hachezi kama winga. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo sio kila mtu anayesajiliwa kutoka kwenye timu ile.
Sasa Babakar alisajiliwa kama,
Sijui alisajiliwa kama nani, kwa sababu sikuwahi kuambiwa kwamba amesajiliwa kama namba 6 au mimi ninachojua kama kiungo.
lakini ulikuwa unamuonaje anatumika kama namba ngapi?
Kiungo.
Sasa jemedali, kwa jicho lako
Wewe ulivyokuwa unamuona anavyotumika kabla anze. Kwa sababu tunamjadili Babakar na wewe unasema ukujua amesajiliwa kama namba ngapi. Alivyokuwa anatumika ulikuwa unamuona anacheza kama namba ngapi?
Kwangu mimi alikuwa anatumika kama kiungo mzuiaji kulikoni mshambuliaji. Unamuona Mzamiru. Mzamiru hapa tu Ansi amesema ni namba 8 Mzamiru.
Yeah.
Lakini kwenye kucheza pale mara nyingi Mzamiru anatumika kama
Namba 8.
namba kiungo mzuiaji.
Namba 8.
Muda mrefu Mzamiru ametumika kama kiungo mzuiaji Simba. Na ndio alikuwa anapokonya mipira sana. Sawa? Unanielewa? Na watu wakawa wanasema Mzamiru asicheze mbele kwa sababu hawezi kufanya nini? Kupasia. Upo hapo? Unaona hiyo tofauti? Lakini mimi namjua Mzamiru wakati anacheza Mtibwa, alikuwa anacheza namba 10.
Kwa namba 8 hawezi kukaba. Kukaba.
Very rare, very rare. Very rare.
Unajua nani Juma, tuwekane sawa kwa sababu watu wanatusikiliza
Wewe ndio.
Yep.
na wanatufuatilia na ubao mimi niko nao hapa
Ndio. Wewe una ubao.
Tunaomba tuje ubaoni.
uwanjani hapa. Tuweke sawa kwa maana ya 4-2-3-1, unauona mfumo huu hapa, wanne walinzi, viungo wawili wa chini, kiungo mmoja mshambuliaji na mawinga wawili na mshambuliaji.
Ndio.
Ni huu hapa, ni 4-2-3-1. Yaani jinsi unaiona eh?
Tunaiona walioko YouTube, operator wetu muweze kumumulikia naye tazama ili tuone huu mfumo vizuri.
Zoom ubao, zoom ubao.
Sisi hapa tutakesha hata hapa, lakini tusiwache anayetusikiliza leo.
Yeah, iko. Yeah, yani ni 4-2-3-1.
Hiyo ni 4 2 3 1.
2-3-1. Kwa maana una namba 6 kiungo mzuiaji na huyu kiungo mwingine wa chini ambaye tunaweza tukamtumia zaidi kama box to box midfielder. Hapa tunazungumza ni Khalid Aucho, hapa tunazungumza ni Mudathir Yahya Abasi. Afu kwenye zone 14 una Stephane Aziz Ki. Huku una Pacome, una Max Nzengeli. Ni 4-2-3-1. You understand? Lakini ukizungumza 4-3-3 kinachobadilika ni hichi hapa. Kwa maana namba 9 mawinga wanakuwa kwenye mstari mmoja. Afu una kiungo namba 6 mmoja na viungo washambuliaji wawili. Hii hapa.
Hiyo inaitwa sasa ni
Hii ni 4-3-3. Una namba 6 mmoja, 4-3-3.
hii ni 4 3 3.
Hii hapa 4-3-3.
Okay.
Sijui kama tunaelewana. Una namba 6 mmoja, una viungo wawili washambuliaji kama unavyoona.
Mimi naona.
Nadhani watu wanaona YouTube.
Watu wako live na sisi. Twende tu taratibu.
Kilichofanyika ni triangle kubadilika.
Ndio.
Kwenye 4-2-3-1 triangle ilikuwa imeangalia juu. Kwa maana una viungo wawili wa chini na kiungo mshambuliaji mmoja.
Ndio.
Kwenye 4-3-3 triangle inaangalia chini pembe tatu. Hii hapa pembe tatu, hii hapa. Imeangalia chini.
Sasa hivi imeangalia chini.
Imeangalia chini. Hii ndo 4-3-3.
Kwa hiyo ni 4-3-3.
4-3-3. Kwa maana hapa una namba 6 ambaye kazi yake kubwa ni kuiprotect back four, kufanya kazi chafu, interception, tackling.
Okay. Ndio. Ya kuilinda safu ya ulinzi hapa.
Lakini timu ikiwa inajenga mashambulizi lazima namba 6 ashuke hapa kwa center back kuja kuongeza option kwenye build up, anatumika kama link.
Ya kuzuia.
You understand? Kwa hiyo iko hivi. Yani hapa inabidi kabisa tuelewane kwa sababu Watu wanatufuatilia.
Sasa naomba msogezee ubao jemedari.
Ehe, hilo ndo jambo ambalo lilikuwa linafuata.
Hamna, yani ni rahisi.
Twende tu jemedari. Leo tuta hata
Hata
Ubao, yeah.
Sikiliza, ni
tukeshe.
round table tutaenda, lakini
rahisi. Sikiliza, sikiliza, ni rahisi tu.
Hata tukeshe.
ni rahisi.
Ni rahisi tu.
Okay.
Rahisi sana.
Sawa.
Kwani kuna tofauti gani hapa? Kuna tofauti ya nini? Hao wangapi? Hao.
Watatu.
Si ndio?
Hao ni watatu.
Sawa. Tulia.
Ansu usimshikie sasa hivi ana ubao yeye.
Na hao wangapi? Hao wangapi?
Ni watatu.
Hao ni watatu.
Kuna tofauti yoyote hapa?
Yeah. Ndio, triangle imebadilika.
Tofauti ni muundo.
Triangle imebadilika ambao hata wewe mwanzo ulituambia.
Ngoja niwaambie sasa.
Sawa, sawa.
Tunachokifanya ni kwamba fanya hivi. Yaani hii hawa ni washambuliaji. Sawa? Na hawa ni viungo. Na hawa ni mabeki. Upo hapo?
Ndio.
Sawa? Na hata ukiona hivi. Sawa? Hizi ni namba, lakini inaweza kuwa huyu akaja hapa, huyu akaja hapa, huyu akaja hapa, huyu akaja hapa. Kwa sababu yes, kwa sababu hawa ni viungo.
Aiondoi mtiririko wa kuwa watatu. Viungo.
Yaani tunaanza na mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu.
Wanne. Watatu. Haijalishi triangle imebadilika ama haijageuka.
Sasa inategemea wewe unatakaje.
Twende. Okay.
Amesema hivi, unaona alivyosema Hansi hapa.
Ndio.
Amesema huyu anaweza kuwa namba 6, Khalid Aucho huyu.
Mudathiri
Ndio maana nikamwambia hapa ndio wakati unapocheza na 2 6 hawa.
ambao ni 4-2-3-1.
Sawa. Huyu kazi yake na huyu the same. Wanacho kwenye kucheza wanakaa hivi.
Hao wana majukumu sawa.
Majukumu sawa. Sawa.
So, kwenye majukumu nakubaliana na jemedari kwamba hao wawili,
Unanielewa?
Hapana, sikubaliani nayo.
hebu tupe majukumu yao sasa. Ukicheza na viungo wawili wanaokaba chini, tupe majukumu yao ili tuone tofauti wa viungo wawili ambao ukiamua kucheza nao kwa pamoja watakuwa ni viungo wakabaji lakini wenye majukumu tofauti.
Yeah. Okay. Kwenye 4-2-3-1 una namba 6 wawili. Kwa maana ya timu ikiwa inajenga mashambulizi, huyu namba 6
Ikiwa inajenga mashambulizi.
timu ikiwa inajenga mashambulizi, viungo wote wawili huwa wanakuwa eneo la chini,
Wanafanya nini?
Mudathiri na Khalid Aucho, wakati timu inatoka nyuma kwenye phase ya kwanza ambayo ni build up.
Lead. Sawa. Ndio.
Mpira ukishafika katikati kabisa hapa, ina maana ni kwenye phase ya pili ambayo ni progression, mpira inabidi utoke katikati uende mbele zaidi. Mara nyingi sana atabaki namba 6 mmoja Khalid Aucho, afu Mudathiri ataenda mbele zaidi. Ndio maana umekuwa unaona kushambulia, kuongeza option ya viungo washambuliaji.
Kufanya nini huku mbele na
Ndio maana umekuwa unaona zaidi Mudathiri anafunga sana magoli, anajikuta sana nje ya boksi, kwa sababu timu ikishafika katikati, Khalid ndo huwa anabaki kuilinda back four and then Mudathiri anasogea mbele zaidi kwa ajili ya kushambulia.
Mudathir anakuwa off position sasa, anatoka kwenye position, natural position yake.
Anasogea mbele zaidi kwa ajili ya kuongeza option kwenye kushambulia. Ndio maana Mudathiri amefunga sana magoli. Kwa nini sio Khalid Aucho?
Nini kinakosekana mbele mpaka atoke hapa amwache Alida ambao walipewa majukumu ya kunani akasogea?
Ni kwa sababu kwenye 4-2-3-1 tuna namba 6 wawili, lakini namba 6 mmoja huwa anabaki kuilinda back four. In case ikitokea counter attack, basi ndo anakuwa mtu wa kwanza kuintercept, kufanya tackling, kufanya tactical foul ili kuweza kuharibu counter attack za timu pinzani. Lakini kiungo mmoja huyu ambaye anakuwa pembeni kama namba 8 anatumika kama box to box midfielder. Kwa maana timu ikiwa inaanza kujenga mashambulizi kwenye phase ya kwanza, inabidi awe kwenye box lake. And then timu ikishashambulia inabidi aende kwenye box la timu pinzani. Ndio 4-2-3-1.
4 2 3 1.
4-3-3. 4-3-3 hii hapa kwa maana ya namba 6 mmoja na viungo wawili washambuliaji. Watu wanaona YouTube.
Wanaona hata ya jemedari waliona na wanaandika message hapa, nitasoma. Ndio
Kilichobadilika hapa ni kwamba una kiungo mmoja mzuiaji kwenye hii timu. Namba 6 huyu mmoja ambaye kazi yake ni kuilinda back four, anatembea ulalo wima hapa kwenye hii position.
mmoja.
Afu mbele yake ana viungo wawili washambuliaji ambao wana uhuru wa kushambulia zaidi.
Sasa swali langu, kama kwenye mfumo wetu wa kwanza tulikuwa na viungo wawili ambapo timu ikiwa inashambulia mmoja anamwacha mwenzake, ambaye ni Mudathir anakwenda kusaidia kwenye kushambulia, anamwacha alinde back four yake.
Yeah. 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 Yeah.
Na sasa hivi triangle imebadilika, kuna mmoja nyuma na wawili mbele.
Yeah. Mbele.
Kwenye hao wawili hapa mmoja sasa hatoki kwenda kufanya chochote hapa, kama ambavyo ya kwanza kuna mtu alikuwa anatoka.
Kwenye wa kwanza kwenye 4-2-3-1, huyu box to box alikuwa na wajibu wa timu wakati inajenga mashambulizi kuja kwenye box lake, lakini ikiwa inashambulia anaenda kwenye box ya timu pinzani. Kwenye 4-3-3 ana uhuru wa kushambulia zaidi, sio kushuka kwenye box lake.
Ndio maana tunasema una kiungo mmoja mzuiaji na namba 10 wawili. Hawa namba 10 wawili kazi yao ni kushambulia zaidi, sio kulinda. Ndio tofauti.
Msikilizaji, unasemaje kwa wale ambao mnatazama na ninyi mtuandikie? Hii ndio maana halisi ya uchambuzi. Ndio hivyo Jessica?
Ndio maana yake.
Na lazima tupishane kupata uelewa hapa. Tuko na Jemedari Said ambaye ni kocha kabisa wa leseni B na wiki jana kwenda kumalizia A, atapate timu ya ligi kuu kama kocha mkuu, lakini pia tunaye mchambuzi wa masuala ya michezo Hans Rafael Mombek ambaye na yeye kila siku yupo kusoma hii mifumo kwa upana wake na wametupitisha vizuri kabisa. Una maoni gani? Unaona nani pengine yuko sahihi? Na kuna makocha pia wanatusikiliza hivi sasa.
Wapo. Ila mimi tukitoka hapa nataka maelezo ya kina kutoka kwa Hans na Jemedari kuhusiana na namna ambavyo wamepanga hiki kikosi.
Hii watatupa. Na mtu ameandika hapa watuongezee ubao.
Kwa kweli bado
Yaani ubao, naomba viongozi wangu ubao uje mkubwa.
ubao utaongezwa.
Kwanza niwaambie kitu kimoja. Kwani mfumo kazi yake nini? Mtu anaweza kujua au unauona wakati gani?
Ndo mtuambie makocha sasa.
Hizo namba unaziona wakati gani?
Timu ikiwa na mpira na bila mpira.
Ukiwa una mpira unaweza kuwaona, kwa sababu tukiwa tuna mpira tunaweza kufanya counter attack. Unawaonaje?
Naona jinsi ambavyo wamejiposition. Naiona kabisa jinsi
Huwezi.
Tukiwa tunafanya, hebu subiri, tukiwa Jemedari, tukiwa tunapiga counter.
wanavyotoka nyuma.
Yes, yani tumeshambuliwa, kwa mfano tumeshambuliwa iwe kwa kona iwe kitu chochote.
Unauliza
Alafu beki wetu kapata mpira au mtu mmoja kapata mpira, anakwenda nao, unaonaje?
Huwa sasa inabadilika.
Hans tusaidie.
Huwa inabadilika. Kwa mfano kama Yanga wanacheza na 4-2-3-1.
Usichukulie, achana na Yanga. Tuchukue mfumo kama ulivyo.
Natolea mfano. Okay, nachukulia mfumo kama ulivyo. Timu nyingi mara nyingi sana kama zinacheza kwenye 4-3-3, si ndio? Inaonekana zikiwa zina mpira na zikipoteza mpira kwenye transition ni aidha wabaki kwenye hiyo hiyo 4-3-3 kwa maana ya kama wanakaba au wachange kwenda kwenye 4-4-2.
Ndio. Sasa mfano tuko kwenye huo mfumo.
Yeah.
Timu yangu inashambulia. Kwenye huo mfumo ule inashambuliwa.
Ndio. Inashambulia. Ndio.
Tumekuja kuzuia, tukaupoka mpira.
Ndio.
Manake kwenye kuzuia wote tumeharibu ule mfumo wote, tuko huko kwenye tunazuia.
Hamwezi kuharibu. Yaani iko hivi, iko hivi, namalizia, iko hivi.
Juma, sasa ngoja niwasaidie.
Kocha yoyote lazima awe na mifumo miwili kwa wakati mmoja.
Okay.
Mfumo wa kwanza ni timu yake ikiwa na mpira inacheza vipi? Ni 4-3-3, tuna mpira. Tukipoteza mpira sisi ni watumwa, tunatakiwa kukaba. Tutabaki kwenye hiyo hiyo 4-3-3 au tunakwenda kwenye 4-4-2? Kwa maana tunatoka kwenye 4-3-3, anabaki namba 9 na namba 10 ndo anaanzisha mstari wa kwanza wa ukabaji. Afu nyuma kuna mstari wa viungo wanne na nyuma tunamaliza pia na mabeki wanne. Hii hapa tayari ni 4-4-2, tunakaba.
Hapo tukiwa tunashambuliwa
Hapa sasa ndo hatuna mpira sasa hapa kwenye transition hatuna mpira.
hapo hatuna. Kuna naomba niulize swali langu la mwisho Hans.
Tushapoteza mpira, tumechange.
Kuna wakati hatuna mpira lakini mpira unachezeka huku na mfumo unaonekana, mpira hatuna. Lakini kuna wakati hatuna mpira lakini mpira huku kwenye zoni yetu tunataka kufungwa. Maana idadi ya kuzuia pengine umekuwa watu wamekuwa wengi, labda mathalan foul ama kona, manake watu wengi wanazuia hapa. Wanaoshambulia wamebaki wachache, tumechukua mpira sisi. Alichokuwa nauliza Jemedari, tunapiga counter. Mfumo tunauonaje?
Yani tukishapoka mpira lazima turudi kwenye position zetu.
Tukishapoka mpira tunarudi kwenye position zetu.
Position zetu ndio hicho
Haya.
Jamani.
Ngoja sasa nikusaidieni kwa nini mifumo ipo.
kilichokuwepo hicho.
Sawa. Mfumo unakuja kuuona wakati wa timu inapokuwa haina mpira.
Timu inapokuwa haina mpira sasa.
Na ukienda kwenye kiwanja cha mazoezi, hebu nenda siku kaangalia watu wanafundishana. Wakati wa kunawatengeneza wachezaji, ukiwaeleza tutacheza hivi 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 hivi, sawa? Mkiwa mnacheza au mnataka kuanzisha shambulizi, wanaanza upande wa pili. Tunasema shape. Njoo kwenye shape. Shape ndo mfumo wako uliowaeleza.
Ulioelezewa ule.
Ili
Shape.
Ya upanga.
uonekane wakati sisi hatuna mpira, shape yetu inakuwaje?
Hiyo ni shape ya uzuiaji.
Mfumo kazi yake kubwa ni mbinu yake. Hii mfumo ni mbinu ya kuzuia.
Na wakati wa kushambulia
Na kuuliza kitu, haujawahi kumwona mtu anachukua mpira hapa akapiga chenga akapiga chenga au akakimbia nao mpaka akafika golini akafunga?
Kaa kwenye microphone.
Tunaenda na mfumo upo
Mtu akatoka nao hapa.
hapo, mpira umedondoka hapo, alafu kachukua mpira, alafu mbele ana watu, kaenda nao, anaenda kufunga.
Hapa kwenye akauchukua. Kakimbia na.
Tuna mfumo gani?
unajua
Au nyinyi hapo mnaongelea modern na old school?
Na mtu amesema hapa naomba nirudi, tusiwe na haraka,
no, hakuna modern.
Mimi siwaelewi.
muda wetu unakimbia. Mtu amesema Hans, kubali kumsikiliza Jemedari. Lakini hapa anasema football ni wakati huna mpira ndio utauona mfumo.
Mfumo kwisha.
Angelo Marcel ameandika hivyo. Paul Patrick anasema Jemedari yuko sahihi. Venant Joakim amesema Jemedari yuko sahihi. Meseji ni nyingi, na mwingine pia amesema Jemedari, kwa huu mfumo wako tukikupa timu unaishusha daraja.
Guys, nasema ngoja niwaambie, mifumo unaikuta wakati timu haina ball possession.
Muda
Ndio shape yako, ndio shape
wakati timu
Ngoja guys,
yako inapoanzia. Ndio maana nimeuliza simple tu.
msikilize tu, twende tu kwa nani ndio.
Sikiliza Ansi.
Ndio.
Ukisikiliza inaweza ikakusaidia ukaja na kitu kingine. Iko hivi. Ndio maana nasema sisi tunashambulia. Tumepokonya mpira hapo katikati ya kiwanja, tuko kwenye shape. Hao watatu wanne wanne unawaonaje?
Au ungesogea hapa ili utuelezee vizuri watu wanaotazama waone.
Wala hakuna shida tu. Yaani tuna hiyo shape inatengenezwa. Wale wana possession, hata hii sio utapress juu, utapress chini, utapress vipi? Wakati watu wakipoteza mpira, kinachofanyika watu wana retreat ili kutengeneza shape. Then una press.
unajua guys, tuelewane.
Okay, na
Unajua tunasikilizwa na makocha, tunasikilizwa na wachezaji na tunafanya vitu ambavyo watu wanatusikiliza.
tumalize hapo. Ndio. Na ndio hao wanatuma message ambao wanajua pia. Ndio.
Hizo shape wanazozizungumzia ni mbili. Tukiwa tuna mpira tuko kwenye shape gani, na tukipoteza mpira kwenye transition tunakuwa kwenye shape gani?
Na akiwa
You understand?
Ndio.
Yani lazima tujue tukiwa tuna mpira tunacheza kwenye 4-3-3, tukipoteza mpira tunabadilisha shape, tunakwenda kwenye 4-4-2 kwa ajili ya kuleta balance vertical na horizontal guys.
Nitajie namba yetu kwa sababu muda umeisha, tunakwenda kwenye round table hapa. Mimi ni Juma Ayo nikiwa hapa na Jessica Mhagama tuko hapa, lakini pia hamna shida.
Inabidi tutafute namba ya kocha sasa hivi, na si producer anatusikiliza, apigiwe kocha
Sasa
Na Jemedari ni kocha, lakini pia nilimpa pia namba ya Mwalimu Charles Kilinda, ni mwalimu kocha kabisa kabisa.
yote wa mpira aje, inabidi apige simu hapa aje kuelezea hichi kinachozungumzwa.
Tutajie hiyo namba, nipokee simu kama mbili hivi tusome na meseji na tuweze kwenda kwa pamoja kabisa. Na nimepata pia meseji hapa watu kifupi
kivumbi leo.
Crown Media.
leo.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.